Tuna masingle mother wengi, tuna masingle father wengi. Hii ni kwa sababu ya kukosa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tu ukipitia changamoto kwenye ndoa yako, mkikosana tu kidogo, unaweza kuvunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tu kuvunja ndoa. Wanaume si wapo wengi? Unajidanganya, unasema wanawake si wako wengi, wanaume si wako wengi, mbona mimi ni mzuri, mbona mimi shepu yangu inalipa, mbona mimi nina pesa, nitapata wanawake wengi. Unajidanganya. Ndipo yani namna unavyojidanganya ndivyo unazidi kukaribia jehanamu, ndivyo unazidi kukaribia magumu, ndivyo unazidi kukurudia kwenye changamoto. Ni kujidanganya kwako. Kumbe ndani ya ndoa ambayo Mungu alikupa, ndani ya kibali ambacho Mungu alikupa, ndani ya heshima ambayo Mungu alikutengenezea, kuna changamoto ndogo ndogo inakupasa uvumilie, huku ukimwomba Mungu. Mungu, ninakuomba, ni wewe uliyeniingiza katika ndoa hii. Ninachokuomba Mungu, ninaomba kwanza unipe roho ya uvumilivu, lakini pia Mungu, ninaomba unisaidie niweze kupita changamoto hii, niweze kupita jaribu hili nikiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kidogo, mume wako amekosa kahela, unaweza kwenda kudanga au kama inakujaje jamani? Inakujaje kwamba wewe umefanya maisha yako kuwa ni mtu wa kuonjwaonjwa? Eti inawezekana? Ni kwa yule mtu ambaye mafuta ya Roho Mtakatifu hayako ndani yake. Lakini kama mafuta ya Roho Mtakatifu yako ndani yako, huwezi kuwa mtu wa kuonjwaonjwa. Uongo kweli? Kama Roho Mtakatifu amejaa ndani yako, huwezi kuwa ni mtu wa kuoa leo kesho naacha. Yaani una watoto, kila mtaa una mtoto, na watoto, kitu kibaya zaidi, watoto wana hali ngumu. Mara katoto hapa kanatembea utafikiri ni nyani. Makalio yote yako nje, hakana nguo, hakahudumiwi. Unazalisha watoto wa mtaani. Ni kwa sababu ya kukosa nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa nini? Neno la maarifa, neno la Mungu. Ukijiweka vizuri na neno la Mungu, hauwezi. Kila mtaa wanakujua wewe, kila mtaa wanakujua wewe ni muhuni. Mwisho wa siku unaangamia. Mi ukimwi, kila siku ni madozi, kila siku ni madozi, kila siku ni madozi. Kwa nini? Kwa nini wewe mtu wa hivyo? Starehe ambazo hazina msingi, starehe ambazo hazina maana zinakuharibia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wamechukia? Wangapi wamechukia? Lakini jioni ya leo Mungu kuna jambo jema amelipanga kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo Mungu anataka atengeneze mahusiano yako na Mungu yawe mazuri, ili jamii ikufurahie, ili mume wako akufurahie, ili mke wako akufurahie, ili kaka yako akufurahie, ili dada yako akufurahie. Ishi vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaondoa matatizo yanayojirudia kwenye maisha yako. Mtaa mzima anakujua wewe, kila siku na kupigwa na mume wako, wewe ni wa kupigwa na mume wako. Kwa nini wewe tu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe na sio huyu? Jitafakari, njoo kwa Mungu, muulize Mungu, kwa nini mimi tu nimekuwa wa kutolewa maalama kwenye jicho, kwenye uso wangu? Mimi nilipoolewa nilikuwa mzuri kabisa, nilikuwa ninang'aa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa nimechoka. Kwa nini wewe tu? Kwa nini wengine wanafurahia ndoa zao? Kwa nini wewe tu? Rudi msalabani, soma neno la maarifa. Mungu atanyosha mapito yako. Mungu atakuweka kwenye njia sahihi ndani ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Solution sio kumwacha.
Solution sio kukimbia. Solution sio kupeleka kwa mjumbe wa nyumba kumi. Solution sio kupeleka kwa mwenyekiti. Solution sio kupeleka kwa balozi. Solution ni kwa Mungu, kwa sababu hata huyo balozi yawezekana anasumbuliwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikosa imani, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa imani, nenda, ila kama una imani, mng'ang'anie Yesu. Pointi tusome kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 17. Efeso 6:17, Biblia inasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni silaha itakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni silaha itakulinda. Ukijaribiwa, mwovu akikujaribu, utajikinga na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utajikinga na nini? Na neno la Mungu. Pointi ya mwisho, namna ya kusolve matatizo yanayojirudia rudia ni ushirika na Wakristo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika na Wakristo wengine, sio tu Kristo, Mkristo ili mradi Mkristo, ni yule Mkristo ambaye ameokoka, ana mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yake, analijua neno la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo atakupa ushauri, huyo atakubeba kwenye maombi, huyo atakuwa na hekima. Ni kitu gani cha kuushauri, ni kitu gani cha kuongea, ni wakati gani wa kuongea na wewe, ni jambo gani la kuongea na wewe. Ndani yake atakuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuchaa nini? Neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nisiwachoshe kwa sababu wengine mmekaa chini. Haleluya. Haleluya. Tusimame, tusimame, tusimame. Jenga imani yako kwa Mungu. Mungu atakutetea. Jenga imani yako kwa Yesu. Yesu atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni mzuri. Huyu Yesu ni mzuri. Katengeneza wengi. Katengeneza wengi bila masharti. Huyu Yesu ni mzuri. Kafanya maisha ya watu wengi kuwa mazuri. Waliokata tamaa wa maisha yao yakaharibika, lakini Yesu Kristo kaokoa watu wengi. Kama unahitaji kumkabidhi huyu Yesu maisha, ni tendo tu la kusogea hapa mbele na kumkiri Yesu.